Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlu aljazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'ai fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatami al-anbiya'i wal-mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala, pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Utaratibu tuliojiwekea katika kituo hiki, dua kwa wiki zitakuwa zikisomwa siku nne: siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Alhamisi ni jioni baada salati al-asri kama hivi. Kadhalika Ijumaa ni jioni na Jumamosi ni jioni, lakini siku ya Jumapili ni asubuhi. Alhamisi tuliiweka kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Riziki ni jambo muhimu sana kwa mwanadamu ili kuweza kuishi maisha ya faraja. Riziki ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tukaiweka siku ya Alhamis ni sisi kutawakal kwa Allah na kutawassal kupitia maneno yake na dua zilizofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumuomba Mwenyezi Mungu atufungulie riziki. Na ikawa siku ya Alhamisi watu wanakuja na ubani hapa, lakini pia wanapatiwa dawa kwa ajili ya kuchanganya na huo ubani kujifukiza. Kama ni miguso ya kichawi ndiyo inayozuia riziki, Mwenyezi Mungu aiondoshe. Na kama ni mashaitani ndio wanaofunga milango ya riziki, Allah waondoshe. Na kama ni hasadi au ni vijicho vimekusibu wewe ikawa ni sababu ya mambo yako kuharibika, Allah vijicho hivyo na hasadi hizo aziondoshe. Mambo hayo yanafanyika siku ya Alhamisi. Unapatiwa dawa, unaenda kuchanganya na ubani wako uliofanyiwa dua. Lakini siku ya Ijumaa kama ya leo huwa tunafanya dua ya taalifu lqulubi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunganishe nyoyo bimahabbati wa mawadda, kwa mapenzi na mawadda. Na hapa tunachokusudia, tuwakusudia nini? Kama wewe ni mfanya biashara, Nyoyo za wateja wako zimebadilika. Hapo mwanzo ulipoifungua biashara yako mambo yalikuwa yanaenda vizuri, wateja walikuwa ni wengi, wanaipenda biashara yako, wanaithamini biashara yako, na ulikuwa ukiuza sana na kupata faida. Lakini ghafla mambo yamebadilika, minal hubbi ila albughdhi, kutoka kwenye mapenzi yaliyokuweko mpaka yamekuja kwenye chuki. Unachukiwa wewe na biashara yako. Siku ya Ijumaa kama ya leo ni siku ya taalifu lqulubi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunganishe nyoyo, aunganishe moyo wako na nyoyo za wateja wako, muweze kuamiliana vizuri, uweze kupata faida. Lakini kama wewe ni mfanyakazi, una bosi wako, hapo mwanzo alikuwa anakupenda, alikuwa anakuthamini, alikuwa anakujali, na huenda alikupandisha cheo, kakupa mshahara mzuri, lakini ghafla mambo yamebadilika. Bosi wako anakuchukia, hakuthamini tena, hakupendi tena, na huenda amekushusha cheo na kakupunguzia mshahara. Siku ya Ijumaa kama ya leo ni siku ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba aunganishe moyo kwa mahaba baina yako wewe na bosi wako, upendwe kama ilivyokuwa zamani. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuishi maisha ya dhiki, anakaribia fakiri kuwa kafiri, kwa sababu chochote akiambiwa anaweza akafanya kama hana imani ambayo ni madhubuti. Kwa hiyo leo unaweza ukaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunganishe moyo wako na moyo wa bosi wako, hizi nyoyo ziwe zinapendana hizi. Lakini pia yawezekana wewe unatangamana na jamii inayokuchukia, unachukiwa sana. Kuna wengine mpaka wanaitwa wao ni wachawi, na hali ya kuwa yeye hajui uchawi na wala hajawahi kufanya uchawi, na hata ukimweleza silsila za wachawi zikoje yeye hajui, lakini majirani wanamuona yeye ni mchawi, anachukiwa, hana thamani katika jamii. Siku ya Ijumaa kama ya leo ndiyo siku ya kutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo siku ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo siku ya kutawassal kupitia maneno ya Allah na kupitia adhkari mbalimbali kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kurejesha mapenzi na majirani zako na jamii inayokuzunguka na wale ambao unaamiliana nao. Kwa hiyo Ijumaa ni siku muhimu sana. Huenda umepoteza nuru, manake watu huwa wanapoteza nuru, hana nuru kabisa, umepoteza mvuto. Siku ya Ijumaa ndiyo siku ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arejeshe nuru katika mwili wako, arejeshe mvuto katika mwili wako. Sio siku ya kuipoteza siku ya leo, na hasa ukizingatia yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, kuna saa inayoitwa saatul ijaba, saa ya kujibiwa dua. Ukimuomba Mwenyezi Mungu bidhati lqalbi wa ikhlasi nia, kwa udhati wa moyo na kwa utakaso wa nia, yaumul Jumaa, katika saatul ijaba Mwenyezi Mungu hakutoi patupu, lazima anakujibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii saatul ijaba wanawazuoni wameieleza kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saatul ijaba inapatikana baada salati al-asri wa qabla ghurubi shamsi, baada ya sala ya al-asri na kabla ya jua kuzama. Na sisi sasa tuko baada salati al-asri na jua halijazama. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua tutakayoisoma leo ajalie Tuisome katika saa ya kujibiwa. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Ijumaa kama ya leo, sisi huwa tunaagiza watu waje na mali ghafi ya yai. Ukipata la kuku wa kienyeji ni vizuri zaidi, ukikosa unakuja nalo yai lolote. Na kwa nini? Kwa sababu sisi tunafanya dua tiba. Hakuna makosa kukisomea kitu dua ikawa ni sababu ya wewe kutibiwa na kitu kile. Ni jambo ambalo ni mashuhuri na ni maarufu, na hasa kama majaribio yamefanyika, utafiti umefanyika, majaribio yakafanyika, ikawa watu wanasaidika kupitia kitu hicho. Kwa watu wanaoishi huku Usukumani huku, si jambo geni kupewa dawa kisha ukaambiwa nenda kachanganye na yai la kuku wa kienyeji uoge. Huku kwetu ni maarufu sana huku Usukumani. Kuna dawa ambayo inaitwa mkanya, hiyo huwa inachanganywa na yai la kuku wa kienyeji unaoga. Kuna dawa inaitwa italigula, inachanganywa na yai la kuku wa kienyeji unaoga. Kuna dawa inayoitwa mdaktari, huchanganywa na yai la kuku wa kienyeji unakoga. Kuna dawa inaitwa mkaria, huchanganywa na yai la kuku wa kienyeji unaoga. Zipo dawa kama hizo, ni vitu ambavyo ni maarufu, watu wamefanya utafiti, wamefanya majaribio. Ukioga hizo dawa ukachanganya na yai la kuku wa kienyeji, uchawi unabatilika, mashaitani hukimbia, hasadi huondoka, vijicho hubatilika, mwili unapata mvuto, nuru inarejea. Utafiti umefanyika na majaribio yamefanyika. Wa ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tajarubi, na elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Sasa ikiwa wanafanya bila dua yoyote, bila Qur'ani yoyote inayosomwa na wanafanikiwa, sikuambii ukiambatanisha dawa hizo na yai hilo kwa Qur'ani na dua mbalimbali na adhkari zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifanya kwa ufanisi uliokuwa mzuri, mafanikio yake, majibu yake ni makubwa kabisa. Kwa hiyo yaumul jumaa tunawaambia watu waje na mali ghafi za yai, na hilo yai haliwi tupu, bali linawekewa mchoro unaotokana na ismu min asmaillahi lhusna, mchoro unaotokana na jina miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni talasimu maalum inayotokana na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Shafi, kwamba Allah ni mwenye kuponya. Kuna Muafi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutia afya, mwenye kuondosha matatizo. Lakini kuna Al-Fattahu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufungua. Haya ni majina munasaba, huandikwa kwenye yai kwa talasimu maalumu iliyoandaliwa kitaalamu. Ndio tunasema sisi tuko free hapa kuwawekea watu michoro kila siku ya Ijumaa kuanzia asubuhi, tuko free. Lakini inapofika saa 11 na dakika 10, saa 11 na dakika 15 ndio mwisho. Tukiendelea maelekezo kama haya unayapata saa ngapi? Tukiendelea dua itasomwa saa ngapi? Sasa kuna baadhi ya watu wakiambiwa umechelewa anakasirika. Ukiendelea kufanya hiyo kazi, mambo mengine hayatoenda. Ni muhimu kuwahi, na ukichelewa basi jaribu wiki ijayo, na wala usinungunike sana. Sasa yai hilo likishawekewa ismu min asmaillahi taala, jina miongoni mwa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua inapoanza huwa tunaisoma hii dua mpaka tunafika kituoni. Tukishafika kwenye kituo tunapiga Fatiha. Fatiha ni ishara kwamba inasomwa Suratul Fatiha, na tulikushaeleza Suratul Fatiha namna gani inasaidia kwenye kuondosha mashakili ya kawaida na yale yasiyokuwa ya kawaida, yanayosababishwa na nguvu za giza na yale yasiyosababishwa na nguvu za giza.
Tukishapiga Fatiha, mimi nitakuwa ninasoma Suratul Fatiha. Wakati huo wewe unaweka nia. Nikimaliza Suratul Fatiha, wewe utakuwa umemaliza nia yako. Kisha lile yai unaligonga kwa kidole hiki cha shahada mara tatu, tap tap tap. Lakini ni dua gani inayosomwa? Dua inayosomwa la ilaha illa Allah adada ma masha fawqa al-ardina wa daraj. Maana yake hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah kwa idadi ya vile vilivyotembea juu ya mgongo wa ardhi na kwa idadi ya vile vilivyopanda. Maneno mazito kabisa. Yaani hii la ilaha illa Allah tunamuomba Allah atulipe adada ma masha fawqa al-ardhina wa daraji, kwa idadi ya vile viumbe vilivyotembea juu ya ardhi na vitakavyoendelea kutembea. Kisha tunasema la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, alladhi biyadihi mafatihul faraj, Mwenyezi Mungu ambaye mikononi mwake ndio kuna funguo za faraja. Huwezi kuipata faraja isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunasema la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, alladhi biyadihi mafatihul faraj, Allah ambaye funguo zake, Allah ambaye mikononi mwake ndio kuna funguo za faraja. Faraja kwenye afya, faraja kwenye mali, faraja kwenye biashara, faraja kwenye ndoa, faraja katika kazi na mambo mengine chungu mzima yanayotaalaki na maisha. Kisha tunasema ya farjana idha nqata'atil asbabu, ewe faraja yetu pindi sababu zinapokatika. Kuna watu wamekatikiwa sababu za riziki. Huwezi kupata riziki bila sababu. Sasa hata ile sababu hana. Kwa mfano, mtu ana genge lake anauza nyanya, ni sababu ya kupata riziki. Ana kibarua anafanya kazi, mwisho wa mwezi anapewa mshahara, ni sababu ya kupata riziki. Ana watoto amewasomesha, wana kazi, ni sababu ya wale watoto kumjali, ni sababu ya kupata riziki. Sasa inafikiaga wakati hizi sababu za kupata riziki huwa zinakatika. Kama ni watoto wanakuchukia, tena wanakuita we ni mchawi. Ulikuwa una kibarua unafukuzwa, unafanya zako biashara kama ni ya nyanya, nyanya zinakuozea mpaka unakosa hiyo sababu ya kuwa na genge. Sasa siku ya Ijumaa kama ya leo ndio tunamueleza Allah subhanahu wa ta'ala, ya farjana idha nqata'atil asbabu, ewe faraja yetu pindi sababu zinapokatika. Kuna mtu hana sababu ya kumuingizia riziki, unamuomba Allah akupe sababu, maana huwezi kupata riziki bila sababu bwana. Ndio maana Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha alikuwa yeye anasema la yahillu lirajulin an yad'uwa rabbahu rizqan wa huwa jalis, si halali kwa mtu kumuomba Mola wake riziki hali ya kuwa amekaa kitako. Wa huwa yadri annahu la yamtiru dhahabu wala fidda, na hali ya kuwa yeye anajua hakuna mvua ya dhahabu wala ya fedha. Wewe ulishawahi shuhudia kuna mvua imenyesha ya dhahabu na ya fedha? Mvua imenyesha inadondosha fedha au inadondosha dhahabu, ulishaona wapi? Unataka dhahabu lazima uende machimboni ukachimbe. Unataka fedha, fanya kazi upate, fanya biashara. Sasa sababu kama hizi wakati mwingine huwa zinakatika. Sasa leo yaumul juma huwa anaelezwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya farjana idha nqata'atil asbabu, ewe faraja yetu pale sababu za upatikanaji wa riziki zinapokatika, wewe ndiye unayetufariji. Waya rajaana idha ghuliqatil abwabu, na ewe tarajio letu pindi milango inapofungwa.
Tarajio lako wewe milango inapofungwa ya riziki, milango ya kheri, tarajio lako wewe ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo yamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ya rajaana idha ghuliqatil abwab, ewe tarajio letu pale milango inapofungwa. Leo hii wapo watu wamerogwa, wana mashaitani, wamehusudiwa, wamedhuriwa kwa macho, milango ya riziki imefungwa, biashara zimefungika, zimefungwa, mahusiano yamefungwa, milango ya kazi imefungwa. Sasa siku ya Ijumaa kama ya leo ndio siku tunamweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwambia wa ya rajaana idha ghuliqatil abwab, na ewe tarajio letu pindi milango inapofungwa. Hii inamaanisha nini? Allah atufungulie milango ya mali, atufungulie milango ya riziki, azifungue biashara zetu, afungue mahusiano yetu, afungue milango yetu ya kazi, afungue mapenzi baina yetu sisi, waume zetu, wake zetu, watoto wetu, jamii inayotuzunguka, tuweze kutangamana na watu vizuri. Tunamuita Allah wa ya rajaana idha ghuliqatil abwab, na ewe tarajio letu pale milango inapofungwa. Kisha tunasema la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, almawjudu fi kulli zaman, Allah ambaye yupo katika kila kipindi. Hakuna kipindi ambacho kilitokea Allah hayupo, yupo katika kila zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ndio anaweza kuwa hayuko katika zama fulani kwa sababu alikuwa hajazaliwa, au anaweza akawa amezaliwa lakini akafa. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyakati mwanadamu anakuwa hayupo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kipindi, kila wakati yeye yupo. Kwa hiyo tunamwambia la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, almawjudu fi kulli zaman, Allah ambaye yupo katika kila kipindi. Kisha tunasema la ilaha illa Allahu almaabudu fi kulli makan, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, mwenye kuabudiwa kila sehemu. Almaabudu fi kulli makani, mwenye kuabudiwa kila sehemu. Hivi kuna sehemu gani ambayo Allah haabudiwi? Nenda popote Mwenyezi Mungu, wapo wanaomwaza lakini wapo wanaomwabudu. Hii ni sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa sifa za kujibiwa dua ni kumsifia Allah kama hivi, ni kutanguliza sifa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio unajiombea tu. Hata hii leo ukienda kwa tajiri ukaanza kwanza kumsifia yule tajiri, ukamsifia, atakupa mpaka cha uvunguni kwa sababu umemsifia. Walillahi almathalul a'la, basi kwa Allah mfano ni wa juu zaidi. Anza kwanza kuporomosha sifa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, almaabudu fi kulli makani, mwenye kuabudiwa katika kila sehemu. Kisha tunasema la ilaha illa Allahu almadhkuru bikulli lisani, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, anayetajwa na kila ulimi. Kila ulimi unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allahu rrahimur rahman, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, E Mwenyezi Mungu tusaidie juu ya kukutaja wewe na kukushukuru na kuzifanya vizuri ibada zako. Tukishafika hapa ndio tunapiga ile Fatiha. Mimi nasoma suratul Fatiha, wewe unatia nia. Nikishamaliza kusoma suratul Fatiha na wewe umaliza kutia nia, unaligonga hilo yai kwa kidole cha shahada mara tatu. Tazama maneno yaliyotangulia kusemwa hapa. Hivi wewe unaona ni maneno ya kawaida? Ni ajabu kwa wale wanaodharau siku ya Ijumaa. Dua hii ni kubwa sana.
Imewasaidia wengi na itawasaidia wengi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndio maana wakati mwingine tunalazimika tuwaelezeni maana ya maneno yanayosomwa ili mujue maana zake, thamani yake, uzito wake maneno haya. Labda mtu anaweza kuwa anadhani ni kujitamkia tu. Haya mambo yanafanywa kwa maarifa. Kazi hii inatanguliwa na ujuzi, sio kujifanyia tu alimuradi. Unapotaka kufanya jambo litanguliwe na ilmu. Ndio maana Imamu Bukhari kwenye kitabu chake As-Sahihi kuna mlango kabisa ameuweka, anasema babul ilmi qabla alqawli wal amal, mlango unaoelezea kinachotangulia kwanza ni elimu kabla ya kuzungumza na kabla ya kutenda. Kabla haujasema, kabla haujafanya lolote, cha kwanza itangulie elimu. Uwe na elimu ya lile unalotaka kulisema, uwe na elimu ya lile unalotaka kulitenda. Hata unapotaka kuwaombea watu dua, una elimu ya hizo dua. Usichukue hela za watu bure tu kati huna elimu ya uombaji wa dua. Nini kinatangulia unapotaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima ujue. Na utafunga kwa nini? Lazima ujue. Na dua zikikidhi vigezo, lazima muombewaji au muombaji afanikiwe. Kwa nini asifanikiwe? Lazima afanikiwe. Hii ni dua ambayo inatangulia kwenye hiyo malighafi yako ya yai ambayo imeandikwa mchoro unaotokana na ismu min asmaillahi taala, na jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Halafu mwisho sasa, baada ya kuwa tumemaliza mwisho, ndiyo sasa tunasoma hutuba. Hutuba ni dua ya mwisho. Hutuba yenyewe inaitwa dua ya kumkum ya habibi. Hii ni hutuba. Na hutuba yenyewe inaanzwa vipi? Maneno namna yanavyoanza, ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi analala. Qum qum ya habibi kam tanam, simama simama ewe kipenzi changu, ni mara ngapi unalala? Hapa unamwamsha mpenzi wako aamke kwa mahaba na mawadda. Kama ni mume unamwamsha aamke kwa mahaba na mawadda. Kama ni mchumba wako anasuasua kukuoa, unamwamsha kwa mahaba na mawadda. Hivyo hivyo kama ni wateja unawaamsha kwa mahaba na mawadda. Kama ni bosi wako unamwamsha kwa mahaba na mawadda. Kama ni jamii na kuchukia unaiamsha kwa mahaba na mawadda. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi analala. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, ni mara ngapi unalala. Hii ndiyo khutba ya dua ya siku ya Ijumaa. Maneno mengine, ashamsu walqamaru la yanam, jua na mwezi havilali. Yaani huu mwezi hata ukipotea unakuwa umejificha, upo tu. Hata jua likizama hivi sio kwamba limelala, lipo. Ashamsu walqamaru la yanamu, jua na mwezi havilali. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Yaani kana kwamba unasema e Mwenyezi Mungu, kama vile jua na mwezi havilali, au kama ambavyo jua na mwezi havilali, na mimi nataka mpenzi wangu asilale. Allailu wannaharu la yanamu, usiku na mchana havilali. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Alishqu walmahabbatu la yanam, kutamani na mapenzi ni vitu ambavyo havilali. Swala la kutamani lipo tu, mapenzi yapo tu, kama ambavyo kutamani na kupenda hakulali. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala?
Viswaswadu vinatusumbua ajabu kabisa. Ukifika hapa unakizima kiswaswadu. Annaumu ala almuhibbi haram, kulala kwa mtu mwenye kupenda ni haramu. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Alashiqu walmaashuqu la yanam, mwenye kutamani na mwenye kutamaniwa hawa wawili hawalali. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Hii hutuba inasoma siku ya Ijumaa, tunakutafsirieni ili mjue uzito wa jambo hili la Ijumaa. Lakini watu wamekuwa wanapuuza. Ndio jana nikazungumza nikasema mahudhurio yakiendelea kuwa hafifu, hii Ijumaa pia tutaifuta, ya haitokuwepo kabisa. Tutakuwa tunafanya Jumamosi na Jumapili tu, kwa sababu mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himar yahmilu asfara, mfano wa wale waliobebeshwa Taurati kisha wakawa hawakuibeba ni kama vile mfano wa punda anayebeba mizigo. Yaani ukiwa unafanyiwa kitu cha maana chenye thamani halafu wewe unakuwa hukijui, utofautiani na punda anayebeba mzigo wa dhahabu, lakini hutomuona hata siku moja kavaa mkufu wa dhahabu, huwezi kumuona. Sasa kama watu hawajui thamani ya siku ya Ijumaa, tutaifuta ili na sisi tufanye mambo mengine. Tuna mambo mengi ya kufanya sisi. Niliwaeleza siku ya Alhamisi mimi nilikuwa nina darsa hapa, lakini nimeifupisha kwa ajili yenu. Hata siku ya Ijumaa tunaweza tukaweka sehemu ikawa ni sehemu ya darsa, tukafundisha watu wenye shida, tukafuta habari ya dua, kwa sababu kama watu hawajui thamani ya kile wanachofanyiwa, sio sababu, ni maafa. Maafa ya elimu ni kuipeleka sehemu ambayo haistahiki, ndio maafa ya elimu. Sasa dua hii ni kubwa sana hii. Lakini mi nasaha zangu kabla sijahama topiki hii, nasaha zangu pamoja na kwamba tunafanya dua za kuunganisha nyoyo, dua za kutengeneza mapenzi, lazima na tabia zetu ziwe njema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, kuishi na watu ni kuwa na tabia njema. Mtu anaweza kuwa analalamika hapendwi na mumewe, kumbe tabia yake mbovu. Mume anakupenda vipi sasa hali ya kuwa tabia yako ni mbaya? Kila siku wewe kazi yako ni kumkera mumeo, halafu unasema mume hakupendi, unategemea kuja kumfanyia dua ya kumkumia habibi. Tabia yako mbovu, unamkera. Kuna bwana mmoja yeye anasema ana la tankurini nakra kadafa marra, anamwambia mkewe huyu bwana, maneno haya yako yameandikwa kwenye vitabu. Bwana mmoja anamwambia mke wake, ana la tankurini nakra kadafa marra, usinidokoe dokoe mithili ya mdokoo wa ngoma. Kumdokoa mtu mithili ya mdokoo wa ngoma, nyewe mnajua? Yaani ngoma ukiipiga hainyamazi kimya, itatoa mlio. Kiipiga tu lazima itoe mlio. Sasa huyu anamwambia mkewe, ana la tankurini nakra kidafa marra, usinidokoe dokoe mdokoo wa ngoma. Yaani mume anasema mke hataki kunyamaza kimya, lazima ajibu. Kuna mwanamke mwingine lazima akujibu. Yaani yeye kunyamaza kimya, yani anaona ni kushindwa vibaya mno, kwa lazima atalazimisha tu kukujibu. Huo ni mdokoo wa ngoma huo. Sasa anasema fa anti la tadrina kaifa almughayyab, kwani wewe mwanamke haujui ana maamuzi gani aliyefichwa. Mnamjua aliyefichwa? Ni moyo, dhamira. Dhamira ni kitu kilichofichwa moyoni. Sasa wewe unaponidokoa dokoa mithili ya mdokoo wa ngoma, hujui huu moyo wangu una maamuzi gani. Sasa kumbe maamuzi nilionayo ni kukupe talaka mimi wewe. Fa anti la tadrina kaifa almughayyab, wewe hujui ana maamuzi gani aliyefichwa. Wa ya abaki qalbi walqulubu taqallaba, moyo wangu utakukataa wewe, kwani nyoyo zina kawaida ya kugeuka geuka.
Summiya qalbun qalba litaqallubihi min alhali ila alhali, moyo umeitwa qalbu kwa sababu huwa una kawaida ya kubadilika kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine. Ndio maana inaitwa kalbu. Kalbu ni kitu kinachobadilika badilika. Sasa ukiutendea maudhi moyo wa mtu lazima ubadilike. Kama alikuwa anakupenda atakuwa anakuchukia. Huyu bwana akamalizia akasema, fa inni raaitu lhubba wal adha fi lqalbi idha ijtamaa lam yalbathi lhubbu yadhhabu, hakika mimi nimeona mapenzi na maudhi vikikaa kwenye moyo wa mtu mmoja, mapenzi huwa yanakimbia, yanabaki maudhi. Yakishabaki maudhi ataendelea kuishi na wewe? Hawezi kuendelea kuishi na wewe yakishabakia maudhi. Sasa wewe unamkera mwanamume, nitakwenda kwa Abu Jadawi kusoma dua ya kumkum ya habibi. Tunaambiwa jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilaiha wa bughdhu man asaa ilaiha. Hizi nyoyo namna zilivyoumbwa, zimeumbwa kumpenda anayezitendea wema na kumchukia anayezitendea uovu. Mimi nimeshawahi kushuhudia, kuna bwana mmoja alikuwa na wake hawa wawili. Huyu bwana alikuwa akifanyiwa sana ihsani upande mmoja, akaelemea ule upande ambao anatendewa ihsani. Huyu bi mdogo akawa anachukiwa, akaja kushtakia kwangu, hana hela ya kufanyiwa dua ya kumkumia habibi. Nikamwambia sasa nikufundishe kitu wewe lazima kutakuwa kuna kero unazomfanyia mumeo. Hebu badilika, badilisha tabia, zidisha kumtendea wema, halafu utaniambia. Alichokifanya mwanamama yule, kwanza kabisa mume alikuwa akitoka kazini atapokelewa mzigo, lakini wapo kina mama, mwanamume anatoka kazini mpaka atauweka mzigo, hana shida kabisa ya kumpokea. Cha kwanza anampokea, akishampokea anamvua lile koti, kisha anamwambia karibu, anamkalisha pale kwenye sofa pale, kisha anamkandakanda mabega. Mume sikatoka kazini bwana, anakandwa kandwa mabega, akawa anamvulisha viatu na soksi. Manake mtu mwingine ni kuvulisha hivyo viatu, soksi zinanuka kama mzoga, mtu anaanza kumtukana mume. Mume atakupenda wapi? Anavulishwa soksi. Maji yamekusha chemshwa kule, yanaletwa pale, miguu inatumbukizwa mle kwenye maji ya moto, kisha anaanza kusuguliwa ile miguu ile. Kisha maliza kusuguliwa, maji yamekushaandaliwa kule bafuni, mume anakwenda kuoga kule. Huyu hakumbeba mgongoni, lakini wapo wanaombeba mume mgongoni, anampeleka kuoga. Baada ya kuoga, tayari ile night dress ya mume imekushaandaliwa, anavaa kanzu yake yenye mikono mifupi. Kisha tayari chakula kimeandaliwa pale, anakula naye. Lakini kuna maji mama humu linatangulia kula lenyewe, yani linashiba lenyewe kabla ya mume hajashiba. Unakula naye mume huku unampigisha story, unakula naye unampigisha story. Wewe unafikiri ilichukua muda? Haikuchukua muda, ni wiki mbili tu mapenzi yakarudi huku kwa bi mdogo. Jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilaiha wa bughdhu man asaa ilaiha. Nyoyo hizi namna zilivyoumbwa ni kumpenda yule anayezitendea wema na kumchukia yule anayezitendea ubaya. Ukimchukia mume ukimtendea ubaya mume atakuchukia tu, kisha utasema bi mdogo amekuroga, na kumbe hujarogwa wewe. Wakati mwingine dawa mnazo nyinyi wenyewe. Na sisi wanamume huwa ni wagumu sana, eti kumwambia mke nifanyie hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi. Sisi huwa ni wagumu. Unatamani ufanyiwe, lakini nikimweleza huyu labda ataniona mimi nimekuwa mwinyi, ataniona labda mimi namnyanyasa, ataona mimi nagubu.
Sisi ni wagumu sana kumwambia mwanamke eti nifanyie hivi. Sasa mwanamke akijiongeza yeye mwenyewe akawa anafanya, moyo lazima ubadilike. Kwa hiyo unaposoma dua ya kumkum ya habibi, badilisha pia na tabia. Tabia ni kitu kikubwa mno. Ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah, yeye ana usemi wake, anasema hivi: idha tazawajta fakun hadqan, unapotaka kuoa basi jitahidi sana uwe mpembuzi. Wasali anil ghusni wa mambatihi, ulizia tawi na shina lake. Unapotaka kuoa uliza tawi na shina. Tawi ni yule mwanamke unayetaka kumuoa, shina anatoka kwenye familia gani? Jamalul wajhi maa qubhi nafsi, uzuri wa sura pamoja na ubaya wa nafsi. Kakindili ala qabri lmajusi, ni kama vile kuwasha kibatari juu ya kaburi la majusi. Wewe unafikiri mwangaza wa kile kibatari atanufaika nacho huyo aliyomo ndani ya kaburi? Ndio uzuri wa sura. Halafu we, yani we ni mzuri wa sura, halafu tabia ikawa ya hovyo, ni kama vile umewasha kibatari juu ya kaburi la majusi. Yani we mwanamume huwezi kunufaika na mwanamke mzuri ambaye tabia yake ni mbaya, huwezi kunufaika. Na we mwanamke huwezi kunufaika na ndoa kama ni mzuri wa sura halafu tabia ikawa ni mbovu. Ndio kuna baadhi ya watu hivi, kampendea nini yule mwanamke hata waendani, ana tabia nzuri. Hatuendani, hatuendani nini bwana? Ana tabia nzuri. Yaani mimi ni wewe mwanamke mzuri wa kupigiwa mfano, halafu huyo mwanamume mchepukaji, unanisaidia nini huo uzuri? Huyo mwanamke hanipi huduma mimi, huyo mwanamke hajui kushukuru, huyo mwanamke hata ukimtendea wema hajui kama umemtendea wema, yaani ni kero tu. Sasa ni bora huyu sio mzuri, lakini tabia yake ni nini? Nzuri. Mimi nitampenda hivyo hivyo kwa sababu ya uzuri wa tabia. Sasa usije hapa Ijumaa kumkum ya habibi kamtanam, alafu ukirudi kule unamtukana mwanamme. Mwanaume anasema alafu na wewe unasema. Ulimi wa pilipili utenganisha wawili, tafadhali msiutumie. Kuna ulimi wa pilipili bwana. Wakati mwingine hata mwanamume anaogopa kukuelekeza, nikimwelekeza huyu hatulali hapa, hapatolalika hapa. Anaamua kunyamaza, anaficha mambo yake. Na hivyo hivyo sasa, tabia njema iwe kwenye biashara yako, tabia njema iwe kwenye nini? Kwenye biashara yako. Tabia njema iwe kwa bosi wako, tabia njema iwe kwenye jamii inayokuzunguka. Utaishi kama mfalme, utafanikiwa wewe sana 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 sana. Na kingine kwa wanandoa ni ule usafi. Sio mwanamke tu peke yake kuwa msafi, hata mwanamume pia anatakiwa awe msafi. Usafi pia unajenga mapenzi, ule usafi. Uchafu unaondoa mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alatuambia sisi ummati Muhammad, osheni miili yenu, fueni nguo zenu, kateni kucha zenu, nyoeni nywele zenu za siri. Hakika Bani Israil walikuwa hawayafanyi hayo, wake zao wakawa wanazini. Walikuwa wanazini wale wanawake kwa sababu waume zao ni wachafu. Anamtafuta kijana msafi, anaamua kwenda kujiliwaza huko kwa sababu wewe ni mchafu, wewe mwanamume. Kuna mwanamume mwingine shekhe, akikupitia kile kikwapa kile, ile harufu ni chungu inakimbilia hapa. Ziko harufu kama hizo. Kuna harufu inakimbilia kooni, yani wewe ukiisikia haiishii puani, inakimbilia huku. Jamani, pana perfume zile hata za umu. Na tunaambiwa manukato bora ni maji. Manukato bora ni nini? Jikague wewe, unashindwa kujua mimi nina harufu, oga mara tatu bwana.
Wewe unafikiri tumefundishwa katika sheria ya dini kwamba ashaddu istihbaba lisiwaki, yani vipindi ambavyo vimetiliwa mkazo kupiga mswaki ni vipindi vitano. Vipindi ambavyo vimetiliwa mkazo kupiga mswaki ni vipindi vingapi? Inda isfirari al-asnani, meno yanapobadilika kuwa ya njano piga mswaki. Kinywa kikibadilika piga mswaki. Unapotaka kulala piga mswaki. Ukiamka piga mswaki. Unapotaka kufanya tendo la ndoa piga mswaki. Unapokwenda kuswali piga mswaki. Haya ni mafundisho. Tazama katika Muqaddimati al-Hadhramia, kitabu cha fiqh, ni maeneo gani ambayo imekuwa ni sunna kupiga mswaki, kuonyesha kwamba usafi ni kitu muhimu sana. Kuna mtu mwingine ule mswaki ule yeye anaona ni bomu, akitia mdomoni litamripukia. Dawa ya meno anaona ni super glue, akiweka itashikana hii midomo hii. Sasa huo ni mtihani sana. Usafi ni jambo ambalo linatengeneza mapenzi. Sasa wanamume tuwe wasafi, sio unakaa tu mchafu mchafu. Uchafu maana yake nini bwana? Lazima uwe mtanashati, uwe ni mtu mwenye kupendeza. Kadhalika hata wanawake pia lazima uwe msafi bwana. Mwanamke yeye eti kupendeza kwake mpaka anapotoka kwenda harusini au anapotoka kwenda kliniki au anapotoka kwenda nani hii sokoni, mpaka siku ukipendeza mume anakuuliza, hey, unataka kwenda wapi? Sikazoea, yani wewe unapendeza unapotaka kutoka mpaka anakuuliza. Ndivyo ilivyo. Sasa utakiwa uwe msafi mara zote. Tena katika nyakati zile za kulala ukiwa ndani, andaa kimini chako kizuri kivae, halafu anza kutembea ndani ya nyumba ukiwa umepiga kile kimini kile. Kwa unafikiri wanamume huwa wapendi vimini? Wanapenda. Ni mwanamke tu kujua anakivalia wapi. Lazima ukivalie ndani ya nyumba, ashuhudie mumeo tu. Huwa tunapenda, unafikiri si hatupendi? Tunapenda tight, tunapenda vimini, lakini unavalia ndani ya nyumba bwana. Nikipiga jicho hivi nafsi inafurahi, moyo unafurahi. Sasa ukija hata kwenye kumkum ya habibi hapa, mambo yanakwenda vizuri. Sawa sawa, eh? Taban. Baada ya kuyasema hayo sasa, baada ya kuyasema hayo ni kwamba tarehe 12 tuna dua kubwa sana, dua ya zinguo la mchele. Na watu tumeona wanasuasua kuja kupima zinguo la mchele, wanasuasua. Hii dua ni dua kubwa sana, tusikilizane hapo. Maandalizi ya hii dua, unakuja na kitambaa cheupe mita 1, unapimwa dhiraa 12. Ukishapimwa dhiraa 12 unazileta hapa, mimi nazisomea dua. Nikishazisomea ninazifunga kwenye kitambaa kwa kusema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Kisha nakupa unalalia dhiraa 12 mpaka ile siku ya tarehe 12 utakapokuja hapa kwenye dua. Na hilo zinguo utakapoanza kulilalia litaanza kufanya kazi. Sasa siku ya dua ukija na hizo dhiraa 12, kalia sawa sawa na makalio yako, kisha mwambie Allah, e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. Nimekuja kusomewa zinguo la dua ya mchele linaloambatana na dhiraa 12 na sura 7 ambazo ni munjiati, na uzingua mwili wangu, milango yangu ya mali, biashara zangu, ndoa, kazi. Unanuia dua itaanza kusomwa. Tukimaliza mlango, kuna vijana wanakuwa wanakupigeni na punje za mchele, huku wakisema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Hii ni nzuri sana Kuzingua maradhi, kuizingua milango ya mali, biashara, ndoa, kazi, ahadi zako, mambo yote yanayotaalaki na maisha ni muhimu sana. Tutafanya hivyo mpaka milango 7 itakapomalizika, ndio unapima sasa kuangalia zile dhiraa 12 bado ziko hivyo hivyo. Unakwenda kushuhudia mapungufu ya kubakia dhiraa 11 au 10 au 9 au 8 kulingana na ulivyoshiriki katika dua hii. Sasa hapo ndipo unaelekezwa sasa dhiraa 12 unazitumiaje. Utafanya vizuri na zinguo litafanya vizuri ukipata dawa inayoitwa zinguo la nyota bahari. Hii dawa zinguo la nyota bahari ni miti 40 ya baharini, na bahari ni kitu chenye mvuto, kana kwamba unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri ulioiweka kwenye hii miti ya baharini, bahari yenye mvuto, na mimi nataka niwe na mvuto. Lakini hiyo miti 40 inabatilisha uchawi, inafukuza mashetani, inaondosha hasadi, vijicho, inafungua miti 40 ya baharini. Hii inaitwa ni zinguo la nyota bahari. Tutaitoa kuanzia tarehe 9 na tarehe 10 na 11 na 12, na tumeandaa pisi 100. Kama kwenye lile zinguo lililopita tuliandaa 100. Mpaka hii leo watu wanaomba ile dawa haipo, ilimalizika ile dawa. Tunaandaa chache kwa sababu ya nini? Sisi tunakujueni nyinyi. Unaweza ukaandaa 300 hapa ukabaki nazo wewe mwenyewe, na hivi vitu ni gharama kuviagiza. Kwa tunaandaa pisi 100. Anayewahi ndio atakayepata, atakayechelewa basi. Hii ni sawasawa na sandakalawe amina, mwenye kupata apate kipapatio cha kuku. Kwa hiyo tumeandaa chache, zinguo la nyota bahari tumeandaa hivyo, tutatoa. Lakini pia tuna hili kombe ambalo kila siku mnanuia hapa, kombe la dhahabu na fedha. Ukishamaliza kunuia unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu umetufundisha tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka. Si tunatoa sadaka kwenye kombe hili, unatumbukiza ili utatue shida zetu. Tutaligawa hili kombe bure, ambacho tunaona ni haki yenu mpewe bure, mtapewa bure. Kile ambacho tunaona ni haki mchangie, mtachangia. Na sasa hivi si hatuuziuzi dawa ili watu wajiandae. Hatuuziuzi dawa, watu wajiandae ili waweze kupata dawa, kwa sababu ni muhimu. Ukiwauziauzia wanakosa dawa ambazo ni muhimu, na haina ofa. Dawa ni moja kulingana na ukubwa wake na uzito wake na thamani yake. Lakini huko mbele tuna operation ya dua inayotokana na barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoiandika kuwaandikia mashaitani wa kijini waliokuwa wameweka kambi kwenye nyumba ya sahaba wa Mtume Abu Dujana. Barua hii iliwaua mashaitani hao, lakini barua hii inaandikwa kuwaandikia misukule waliowekwa ndani ya nyumba. Lazima wakimbizwe na barua hii misukule, kwa sababu nyumba ambazo zina misukule pia wachawi huwa wanatembelea, na matatizo kwenye nyumba hiyo huwa ni mengi. Barua hii barua tutaanza kuigawa insha Allah tarehe 12, siku ya dua ya zinguo la mchele la dhiraa 12. Lakini watakaopewa kipaumbele kuipata barua hii ni wale watakaoanza kujiandikisha kushiriki kwenye dua ya Ahlul Badri, sababu dua yetu ya Ahlul Badri lazima itanguliwe na operesheni ya barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutagawa barua mbili, moja unatundika ndani ya nyumba, nyingine unalalia. Na kutakuwa kuna tarehe yake ya hiyo operesheni ya dua ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutakuwa kuna siku yake. Lakini tunapoelekea kwenye hiyo operation, kuna lile zoezi ambalo tulikuwa tukifanya la vyungu, maji yale. Safari hii hatutofanya kwenye vyungu, tumepata hasara kubwa sana. Ukifanya kwenye chungu, chungu kinavunjika, tunanunua tena. Safari hii tutaandaa masufuria kama matano hivi, Na tutayachangia tuyapate hayo, tusemeni insha Allah. Yale maji tutayaandaa, yana umuhimu sana yale maji kuelekea kwenye dua ya Ahlul Badri. Yanaandaliwa kwa misumari, nitakuja kueleza misumari na chumvi ya nini na chumvi ya mawe. Nitakuja kueleza kwa nini msumari, kwa nini chumvi ya mawe. Yanaandaliwa kila baada ya dua, wewe unanuia, tutafundishana manuizi, unakwenda kutumbukiza kwenye lile sufuria lenye yale maji yakiwa juu ya jiko. Chumvi itachemka mno mle na misumari itachemka mle. Halafu maji haya nitakuelezeni ni maji gani na yana nini ndani yake. Zoezi hili tutalianza mara tu tutakapomaliza ile dua ya zinguo ya tarehe 12. Kila Jumapili unakuja na misumari mingapi? 7. Wengi sijui hamkuwepo, pamoja na chumvi ya mawe. Sio misumari ya bati bwana. Kwa hiyo unakuja na msumari, unaandaa kitu ambacho kitakwenda kukusaidia. Takuja kueleza mwaka jana watu gani wamesaidika kupitia zoezi hilo. Kila Jumapili tunafanya zoezi hilo. Sasa baada ya kuyasema hayo, zoezi linalofuatia, kama watu wamepima, wataleta vitambaa vyao hapa ili nivifanyie dua, na watu ambao wamekuja kwa ajili ya kutasadaka kwenye kombe watakuja kunuia hili kombe wakilifukiza hapa na kulitolea sadaka na kumweleza Mwenyezi Mungu tunafanya kafara ya kukidhiwa haja zetu, kutatuliwa shida zetu. Tunakwenda hivyo na siku zimekwisha. Leo ni tarehe ngapi leo? 20 na ngapi? 26. Zimebaki siku ngapi? Zimebaki siku ngapi? Siku zimeisha hizo siku. Tumuombe Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki, innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.